الحمد لله الذي شرف الأنام بصاحبه المقام الأعلى، وكمل الصعود بأكرم مولود حوى شرفا وفضلا، وشرف به الآباء والجدود، ملأ الوجود بوجوده عدلا. حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله آلاما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة توحيد، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. والله ما خلق الإله ولا برى بشارا يرى كمحمد بين الورى، يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu sana ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kabisa tunamshukuru yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalal kwa kutupa neema hii ya Uislamu. Pili, tunamshukuru tena kwa kutujalia kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad. Kwani ikiwa yule mbwa wa Ashabul Kahf alitajika ndani ya Qur'an, sayakuluna thalathatu rabi'uhum kalbuhum, alipata jina kwa kuwa aliandamana na watu wema. Kwa nini sisi tusipate jina kwa kuwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Na ukizingatia mtume mwenyewe anatupenda, na kulithibitisha hilo ni kile kipindi aliposema, inna likulli nabiyyin da'wa li ummatihi, kila mtume alipewa maombi, kila mtume alipewa dua kwa ajili ya watu wake, na kashafanya hivyo. Na mimi pia nimepewa ya kwangu dua, lakini mimi ya kwangu iddakhartuha shafi'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka hakiba kwa sababu ya wafuasi wangu siku ya Kiyama. Siku hizo walipita pahala sahabaze wakamkuta mtume uso wake umejawa na huzni, wakamuuliza, ya Rasulullah, limadha naraka, unaonekana una masikitiko makubwa, unawaza nini? Akasema, ishtaqa qalbi ila ahbabi, kwa sababu moyo wangu Unawaza vipenzi vyangu. Hakuna siku aloshtuka kama siku hiyo. Siku zote sisi tuko naye, kumbe sisi sio vipenzi vyake, kumbe kuna vipenzi wengine anaowawaza. Wakauliza, ya Rasulallah, awalasna ahbabak, ewe mtume wa Allah, sisi sio vipenzi vyako? Akawaambia, antum masahabi, nyie ni sahaba zangu, au nyie ni jamaa zangu, au nyie ni watu wangu, wa ahbabi, lakini vipenzi vyangu mimi, man yatuna min ba'di, ni wale watakaokuja baada ya mimi kuondoka ulimwenguni. Wa amana bi wa lam yarawni, na wakaniamini ile hali hawajaniona. Nyie mnaniona, lakini wao alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salah, haulai ahbabu Muhammad ibn Abdillah, watu hao ndo vipenzi vya Mtume, na bila shaka ndo mimi na wewe leo. Na hata katika hadithi ambao wameshawahi kuipokea Imamu Ahmad, anasema zamani kishawahi kusema Mtume, tuba liman raani wa amana bi. Tuba ni ngazi ya juu sana peponi. Au mufassiruna wengine wanasema ni shajaratun fil janna, shajaratun min ashjaril janna, ni mti mzuri peponi. Atapewa nani? Liman amana bi wa lam yarani, kila aloniona akaniamini. Liman raani wa amana bi, kwa kila aloniona kisha akaniamini atapewa. Kisha akasema thumma tuba, thumma tuba, thumma tuba. Imamu Ahmad anasema ikafika mpaka mara saba. Atapewa nani mara zote hizi? Liman amana bi wa lam yarani, kila yule ambaye ameniamini na hajaniona atapewa mara zote. Haingii akilini. Ababakar ni Siddiqi kalghaithi hinama wakaa yanfa. Sayyidina Abubakar kwa imani yake kama mvua, popote itakaponyesha italeta faida. Yeye apewe mara moja, lakini mimi na wewe tutapewa mara zote hizi. Ndugu yangu Muislamu, haya ni mapenzi ya Mtume. Ikhwatal iman, ismahuni alyawm sawfa nantaqil min jum'atikum almubaraka ila sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ama unwani ya khutba ya leo kidogo naomba munisame kwa sababu tutaenda kumzungumzia Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Na nina imani msamaha wenu ni sahali kwa sababu sisi tayari ni vipenzi, nahnu ushaqun nabii. Tuelezee suna zake Mtume, tuelezee mutabaa kuzifuata suna zake, tuelezee sharafa na karama zake, alimradi tumjue, kwa sababu usipomjua mtu huwezi kumthamini. Lakini leo tukimzungumza, tukiona sharafa yake, hata wenzetu wa upande wa pili wataona bwana Mtume ni mtu muhimu sana, watavutika na Mtume. Ya lal asaf, mimi na wewe Waislamu leo hatumjui Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni juzi mtu mmoja alipiga sali, alinipigia simu akamuuliza mtu asema sali hili limekesha. Anasema alimuuliza mwenziwe akamwambia, hebu nieleze bibi yake Mtume anaitwa nani? Basi alitapatapa, bibi yake Mtume mzaa baba mzaa mama. Ambia wewe eleza, awe mzaa baba mzaa mama, anaitwa nani? Hakuweza kutambua vitu kama hivi kwa sababu hawamjui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo leo insha Allah, airuni adhanan saghia wa quluban khashia, mniazime masikio sikivu kwa muda mchache wa khutba na nyoyo zingativu, tumzungumzie Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Imamu Baihaqi rahimahullahu ta'ala Ameipokea hadithi ambayo ameisimulia Sayyidatna Aisha, wa hiya al-alima al-fakiha as-siddiqa bintu as-siddiq. Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha amesimulia hadithi, anasema Mama Aisha, qala li Rasulullah, qala Jibril alayhi salatu wassalam, amesema Mtume mwenyewe kasimuliwa na Sayyidina Jibril. Jibril anasema kallabtu mashariqa al-ardi wa magharibaha falam ala rajulan afdalun min Muhammad. Jibril anasema nimezunguka mashariki ya dunia, nikazunguka na magharibi yake, nikaigeuza geuza dunia kusachi na kutafuta. Jibril anasema falam ara rajulan, sijawahi kumuona kiumbe mtukufu mno, kiumbe mzito mno kama Mtume Muhammad. Haya ni maneno ya Sayyidina Jibril. Mtume ni mtukufu, ndugu yangu Muislamu. Mtume ana sharafa, na yoyote atakaye kuwa mfuasi wake, wallahi pakazi pake ni peponi tu. Na hivi sasa dunia inapokwenda kidogo kidogo inaanza kumkubali Mtume Muhammad, kidogo kidogo wanaanza kusilimu wenyewe wenyewe, kidogo kidogo. Niliona juzi taarifa moja, nafikiri ni Amerika, imeruhusu kuadhini adhana, kwa sababu wakisachi wanagundua ukweli kuhusiana na Mtume. Mtume ni mushrif, ni afdal ala makhluqati llah, ala al-atlaqi wal akhlaq. Sijawahi kuona hata siku moja. Na tuwaambie wenzetu, sisi tunapomtukuza Mtume, tunavyomheshimu Mtume, hata hatukosei, kwa sababu hii ni system ya Mwenyezi Mungu katika ulimwengu. Kuna kitu kinaitwa tafadhul au sunnati tafadhul. Mwenyezi Mungu ana tabia, baadhi ya vitu anavifadhilisha kuliko vingine. Msikiti huu utakuwa bora kuliko msikiti ule. Hata hii misikiti yote dunia nzima, yote ni daraja moja. Leo ukitoa sadaka katika msikiti huu mzuri, Masjidi Haqa, hii sadaka yako ukaende kijijini kwenye msikiti wenu wa tope, malipo ni yale yale. Lakini kuna misikiti ni tofauti, huwezi kufananisha na Masjidi Haqa. Mpaka Mtume asema la yashuddu rihal illa bithalatha, fahuwa Masjidul Haram wa Masjidul Aqsa wa masjidi hadha. Kuna misikiti mitatu duniani ni mikubwa mno, ina fadhila mno. Hii imefadhilishwa: msikiti wa Maka, msikiti wa Palestine na msikiti wa Madina. Ukiswali hapa utapata daraja 27, mara nyingine daraja 25. Ukiswali Maka daraja 100,000. Ukiswali Palestina unapata daraja 1000. Ukiswali Madina kama anavyosema Ibn Bazar 500 darajatan, utapata daraja 500. Lakini hapa huwezi ukazipata hata siku nzima, lakini sala moja. Mwenyezi Mungu hapa kafadhilisha. Anaweza akafadhilisha pia wanyama hawa ni bora kuliko wanyama wale, utaratibu wake. Basi vivyo hivyo hata katika watu wamefadhilisha. Wapo watu ni bora. Annasu maadin, Mtume anasema watu ni madini bwana, na madini kuna lulu, kuna dhahabu, kuna almas. Na wabora wa watu ni mitume, lakini bora ya mitume ni Mtume Muhammad. Allah sema tilka rusul faddalnahum ba'dhum ala ba'd. Hata hao mitume wenyewe wamefadhilishwa baadhi juu ya wengine. Aliofadhilishwa kuliko wenzie wote ni Mtume Muhammad. Na tukisema mtume kafadhilishwa, hatumfarikishi na ndugu zake mitume. Amana ar-rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. Hatuwafarkishi, la nufarriqu baina ahadin min rusuli. Wanaofarikisha mitume ni Mayahudi, wanasema nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd. Mitume fulani tutawaamini, lakini mitume wengine hatuwezi kuwaamini. Sisi mitume wote midamu wameamini, wote tunawaheshimu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama ni zaidi ya wao.
Hata tizama katika nidhamu ya kupata wahai, Mtume amefadhilishwa mengi. Miongoni mwa kitu ambacho amezidi kuwazidi wenziwe, kwanza Allah kampenda, lakini Mtume amefanya miujiza katika hii dunia zaidi ya 1000, wala sisemi miujiza 1000. Na upande wa pili wana tabia ya kusema Isa ruhullah, Nabii Isa ni roho wa Mungu, yeye ndo ana miujiza, na huthubutu kusema Mtume hakuwa na miujiza. Mtume amefanya miujiza zaidi ya 1000 katika dunia hii. Na ukisikia muujizatun amrun khariqun lilada, ukisikia muujiza si karama, ukisikia muujiza sio shahwaza, sio uchawi. Mwambie mtu mimi nina miujiza, miujiza ilikoma kwa mitume peke yao. Na ukisikia muujiza ni jambo ambalo linavunja ile kawaida ya akili zetu, si kawaida kutokea. Sasa miujiza yote hiyo, muujiza wake mkubwa na mzito ni muujiza wa Qur'an, ambayo hii Qur'ani muda mchache tutaswalishwa nayo. Hebu itizame Qur'ani katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mitume wamepata wahai kutoka kwa Jibril, kutokamana na daraja zao. Alikuja Jibril, fanazala ila Adamu 12 marra, alikuja kwa mzee Adam kumletea wahai, na huyu ni Jibril raisul malak, kiongozi wa malaika, kiongozi mtukufu huyu. Alikuja kwa mzee Adam mara 12. Fajaa ila Idris ibn Shif ibn Adam arba marrat, akaja kwa Sayyidina Idris mara 4. Fajaa ila Nuhu 50 marra, akaja kwa mzee Nuhu mara 50. Fajaa ila Ibrahim, akaja kwa mzee Ibrahim 42 marra, mara 42. Akashuka tena mpaka kwa Nabii Allahi Musa mara 400. Akaja kwa Sayyidina Isa 10 marra, mara 10. Huyo Isa mwenye miujiza mara 10. Lakini alipokuja kwa Mtume Muhammad hakuja mara 10 wala mara 2 mara 20, alikuja mara 24,000. Hii ni karama kubwa, kana kwamba nyumbani kwa Mtume alifanya kama ndo nyumbani kwake. Na kwa nini alikuwa akija mara nyingi? Kwa sababu alikuwa akimletea kitu kizito hiki. Naomba kwa ruksa zenu nikitaje kitu chenyewe alichokuwa akimletea mara zote ni maneno mazito, ni Qur'an. Katika miujiza mikubwa ya Mtume, muujiza wa mwanzo ni Qur'an. Kila akishuka anashuka na Qur'an. Hii Qur'ani wakati inaletwa kwa Mtume, haya maneno ukisikia ni maneno mazito, huwezi ukabeba wewe, hawezi akabeba jini, pengine milima ingeyeyuka kwa uzito wa maneno ya Allah. Angalia Suratul Fatiha wakati inashushwa, nazalat ma'aha 80,000 malak. Suratul Fatiha wakati inaletwa kwake pamoja na malaika 80,000. Kitu kizito hiki, si Jibril peke yake, malaika 80,000. Hii Suratul Fatiha hii unaoiona hii. Waya Suratu An'am, ikaja tena Suratu An'am imeshuka yote jumla jumla, fanazalat ma'aha 70,000 malak. Hii ikashuka pamoja na malaika 70,000. Ikashuka Suratu Yunus na malaika 30. Pia ikaja kushuka Ayat Kursi. Ayat Kursi ni aya nzito na malaika 30. Na ukiingia katika Suratu Zukhruf kuna aya inasema was'al man arsalna min qablika min rusulina. Aya hii ni nzito sana. Hii aya peke yake ilishuka na malaika 20 aya hii, na kipindi zinashuka ule uzito wake, manake dunia ilitizamwa haya maneno yashushwe wapi? Ilionekana mbingu kubeba haiwezi, Jibril mwenyewe ashushiwe yeye hana pawa hiyo, kwa sababu mtume mpaka Jibril akisema qallabtu sharqaha wa gharbaha, nimezunguka sijaona zaidi ya wewe, kwamba yeye mwenyewe amekubali mtume ni zaidi yake. Mtume ana nguvu kuliko yeye, mtume ana uwezo kuliko chuma, ana power.
Ndio maana hata walipofika pale Sidratil Muntaha pale, Ahmad Shauki anasema hatta balagta samaan la yutwalu laha ala janahin wala yukhta ala qadamin, mlifika pahala ambapo ule ubawa haukuwa na pawa ya kuruka. Jibril dhi quwwatin inda dhil arshi makin, Mwenyezi Mungu kamsifu ana nguvu, ana mbawa nyingi. Lahu sittumiatu janaha, ana mbawa 600. Kad sadda al-ufuki, akikunjua mbawa zake mbili, baina janahin ila janahin kasamai wal ardh. Subhanallah, yani Jibril akikunjua mbawa zake 10 kapita mpaka wingu wa saba Jibril. Na hapa kuna masafa Mtume anasema ni mwendo wa miaka 500. Kwa hiyo yeye asikunjue mbawa zake 600, mbawa 10 tukeshapita. Ana nguvu kiasi gani huyu? Lakini walipofika pahala pa mkunazi, alimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, in taqaddamta taqaddam ya Muhammad, in taqaddamta irtaqaita wa in taqaddamtu ihtaraqtu. Hii sehemu ina nuru ambayo inatuzidia viumbe wote, na mimi sina pawa ya kupita sehemu kama hii. Ukienda wewe utavuka, wewe una nguvu ya pekee, ndio maana unashushiwa Qur'ani ndani ya moyo wako. Maneno mazito, hata Mtume mwenyewe anasema kila ikishushwa Qur'ani moyoni mwake anasema wallahi dhanantu nafsi tuqbadh min thiqli alquran. Allah, nahisi roho yangu inatoka muda huo huo kwa ule uzito wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasal man arsalna min qablika min rusulina. Aya hii nzito ni aya ya tauhidi. Tena aya hii ni katika aya 6 ambazo hazikushushwa ardhini wala mbinguni, aya 6. Na hizi aya hizi, ya kwanza ndio hii, na zingine min akhiri surati al-Baqara kuanzia amana ar-rasul mpaka mwisho, na aya zingine tatu zilizoongozana katika suratu Safati kuanzia pale wama minna illa lahu maqamun ma'lum. Hizi aya Mtume alivyokwenda pahala ambapo Jibril hana pawa, akashuka na aya hizi Mtume Muhammad. Faman Muhammad? Na ndio maana katika dunia nasema tukimtukuza ana mambo makubwa, kubalini hivyo, kwa sababu hata katika miujiza yake wallahi kafanya mambo hajafanya yoyote katika ulimwengu, katika manabii hata mmoja. Watu walikuwa wakitaka kudai utume wake. Una utume wewe? Sasa kama wewe ni mtume kweli, tunataka ule mwezi mbinguni saa hizi mchana kweupe, uje ushuke mwezi upasuke vipande viwili, kisha ukushuhudie wewe ni mtume wa Allah, sisi tutakuamini Muhammad. Angalia, anamwambia Jibril, wamenihitajia jambo zito, huu ni muujiza kharikatul lilada, haliingia akilini. Jibril, jambo hili litawezekana? Mbona kubwa sana? Akasema, kabla ma khalaqa Adam bi alfai ama, kabla ya kuumbwa babako Adam miaka 2000 iliyopita, Mwenyezi Mungu alizungumza na mwezi, akauambia mwezi ukutii Muhammad, mwezi ukuheshimu wewe Muhammad, uite mwezi. Angalia katika Suratul Qamar, iqtarabat ash-sha'a saa wa inshaqqa al-qamar, mwezi ulishuka ukapasuka vipande viwili. Kipande cha mwanzo kitakatoa ushuhuda wa Allah, kipande cha pili kikasema wa ashhadu annaka Muhammadar Rasulullah. Angalia hili kafanya nani kati ya mitume? Nani kafanya? Daa arabia, alikuwa akipita tu mbedui pahala, mtume ambia taal taal, hal tamna'ani hatta uballigha risalata rabbi, utanisaidia nifikishe ujumbe watu wasilimu, anni rasulullahi ilaikum, mimi ni mtume wa Mungu kwenu. Yule arabia anasema madalilu ala dhalika, una ushahidi gani kama we ni mtume? Nani atakushuhudia? Mtume asema ashjar, hii miti iliyokuwepo hapa, we chagua mti mmoja tu unishuhudie mimi kwamba mimi ni mtume wa Allah. Mti ukang'oka na mizizi, ukaburuzika, ukasogea mpaka mbele ya Mtume Muhammad, ukaleta ishara ya kusujudu mti ule, kisha ukasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadar Rasulullah.
Arabia akasema, ya Rasulallah, ikiwa mti unataka mpaka kusujudu, basi na mimi niamrishe angalau hata na wewe sasa tukusujudie. Ndo pale akasema, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda ahadan, ningepewa ruhusa ya kumwamrisha mtu amsujudie mwenziwe, ningewaambia wanawake wasujudie waume zao, lakini sijida ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Akamwamini Mtume Muhammad. Hii yote ni katika miujiza hii. Ghazwat Khaybar, katika vita vya Khaybar, hadithi anaisimulia Asma bint Abubakar, anasema Mtume alikuwa amelala katika mapaja Sayyidina Ali, wa nabiyun yuha ilaihi, akiwa amelala katika mapaja yake, aya nzito zikaanza kushuka, na wahi ukishuka watu wote hunyamazishana kuheshimu wahi. Ukachukua muda kidogo mpaka ikapita kipande cha salatul asr. Baadaye Mtume anaamka anaambia, ya Ali, hal sallaita al-asr, kushasali wewe sala ya al-asr? Ambia, la ya Rasulullah, la musalli, sikuswali kwa sababu wahi ulikuwa ukishuka nkauheshimu. Mtume sema, ya Rabbi, hadha li ta'atik, huyu amechelewa kuswali kwa kukutii wewe na kumtii nabii wako. Ya Rabbi, naomba urudishe jua kutoka kuzama mpaka wakati wal asri ili apate kuswali. Jua likarudi, akili za watu zikasimama, saa zikasimama kwa ajili ya Mtume Muhammad. Sayyidina Ali akasali. Hebu niambie ndugu yangu Muislamu, nabii gani alifanya mambo kama haya zaidi ya Mtume Muhammad? Na ni mengi kafanya peke yake, ni mengi. Tuje kwa Jabir ibn Abdullah katika sulhu Hudaibia, sahaba walikuja kwa Mtume sema, utishna ya Rasulallah idhi shamsu talia, jua kali, hakuna maji ya kutawadha, tunaomba ya Rasulullah tupate maji. Angalia kule katika suratu Baqara, wa idh istasqa Musa liqaumihi faqulna idrib bi'asaka alhajar fanfajarat minhu 12 ayna qad alima kullu unasin masharabahum kulu washrabu min rizqi llahi wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Watu wa Musa walitaka maji, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, piga jiwe hili bakora. Alivyolipiga zikatokea chemchem 12 kwenye jiwe. Mpaka leo Masri lipo jiwe hili. Lakini Mtume watu wake walipotaka maji, akaagiza kilita kidogo cha maji kama hiki, leteni. Akatia vidole vyake vyenye baraka ndani ya maji. Sayyidina Jabiri anasimulia yale maji alivyotia, asema fakharaja moya fi asabi'i rasulillah, yakaanza kuchomoza maji kwa wingi sana katika vidole vya Mtume, kana kwamba ni uyunan, chemchem zinateremka kwa wingi. Tena Jabir, Sayyidina Anas anasema yale maji niliyanywa kwa wingi, kwa sababu tuliambiwa hadha mabrukum minas sama, haya maji yana baraka, mambo yake mengine haya, nikawa nayanywa mpaka napaliwa. Jabir asema wallahi lau kunna mi'ata alfu lakafana, tungekuwa watu hata 100,000 yale maji yangetutosha. Akaambia kam kuntum, kwani mlikuwa mnapata wangapi? Alikuwa akasema 1,100, asema tulikuwa watu 1500 takriban. Tulikunywa, tulioga, tulitawadha. Embuwaza uwazue, nabii nani kafanya hivyo? Au mtume alifunga madumu sehemu gani katika mwili wake? Hakuna. Huyu ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo yake ni mengi, nieleze jambo la mwisho. Katika ghazwat Uhud, Abu Qatada radhiyallahu ta'ala anhu alijeruhiwa. Abu Qatada kisha alijeruhiwa ikawaje? Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa innaka la'ala khuluqin 'azim. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إخوة الإيمان، Usikum wa nafsi bitaqwallahi wattabi'u sunnata rasulillah. Nichukue fursa ya pili kwa kifupi mno kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah, lakini pia na kufuata mwendo na kufuata sunna na kuwa vipenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Rasulullah Abu Qatada alipojeruhiwa katika vita hivi vya Uhud, jicho lake kubwa likawa limetolewa limebakia uzi. Watu wakamwambia, ewe Abu Qatada, ili jicho hata tukilikata halina ubaya tena. Lakini akawaambia, wailakum, ole wenu, chonde chonde, acheni kulitoa jiwe langu, jicho langu hili, hata ukhbiranna Rasulullah, wacheni kwanza nikamuoneshe Mtume anipe fatwa. Akaja akamuonesha Mtume, angalia ubaya wa makafiri hawa ya Rasulullah, wameng'oa jicho langu na mimi nilikuwa katika jihad. Mtume akalichukua lile jicho la Abu Qatada akalirejesha, pakawa hakuna jeraha muda ule ule, bali Abu Qatada anapiga makelele, analia. Anaulizwa, mayubikika ya fata, kwa nini unalia? Asema, ya Rasulullah, natamani hata ili jicho la pili nalo lipate ajali ling'olewe, ili ulishike kwa mikono yako mitukufu ulirudishe, kwa sababu macho yangu hivi sasa yana different. Hili ulolirudisha linaona kwa kasi kuliko ili ambalo limebakia. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu wanafanikiwa sana wale ambao ni washabiki na sunna za Mtume. Afuatwe Mtume fi suratihi, katika ule muonekano wake ndani ya masaa 24. Alivaa vipi Mtume? Kavaa kanzu, basi na wewe vaa kanzu. Kavaa kilemba, basi na wewe vaa kilemba. Wa fi siratihi, mwendo wake Mtume alikuwa akila vipi, akiozesha vipi, akizika vipi, akikopeshana vipi, akilipa vipi madeni yake, akioaje, kama inatokea kuacha akiachaje, kwa sababu sehemu zote Mtume kapita katika maisha yako. Wa fi sariratihi, na hata katika lile jambo la ukereketwa. Angalia furaha ya Mtume ilikuwa ni mipira, ilikuwa ni porojo. Basi hakikisha furaha yako ilikuwa ni furaha ya Mtume, na hakikisha kilichokuwa kikimhuzunisha Mtume ndo huzuni yako wewe. Mtume alikuwa akifurahi akiona mambo ya dini yanaenda kwa usahali, na alikuwa akiumia akiona watu wanakufa bila ya dini, watu wakifa hawajaingia katika dini hii tukufu. Mtume keshamlilia Myahudi, Mtume keshamlilia Mnasara, Mtume anawaombea dua. Yani hata umuone mtu ana makongwa na misalaba, usimlaani ukamaliza, mtamanie kheri, sema huyu ni katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa usiku na mchana akiombea hidaya. Ndio maana Mtume wa Allah Mwenyezi Mungu akampenda sana. Sisi tunaenda mbio angalau tupate kumridhisha yeye Allah, lakini Allah naye alikuwa kila mara anapenda kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Mola wako atakupa mpaka uridhike. Anataka tu kumridhisha, na aya ziko tele. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, tunakuona unatafuta kibla we Muhammad, na sisi tutakuonesha kibla ambacho utakiridhia. Hali ya hewa si nzuri na tushaiba tayari dakika 2, naomba tukome hapa, lakini nasaha yangu Waislamu, tuombee watu hidayah waongoke, na tusiwalani lani sana watu, tuwavute, bashiru wala tunafiru, msiwafukuze, wavuteni, watamanieni kheri, ongeeni nao mchana, usiku simameni, walilieni makafiri, ili Mungu apate kuwaongoa hawa. Mtume usiku wa Alhamisi alikuwa akisimama analia akisema, Allahumma hdi Amrain, e Mwenyezi Mungu, hawa Umari wawili hebu wape hidaya, Amr bin Hisham Abu Jahal au Umar bin al-Khattab, wape Uislamu hawa. Mmoja anakuja kumkatisha Mtume tamaa, anambia lan yuslima Umar hatta yuslima khimaru al-Khattab. Mtume, usiombe dua kwa mtu mbaya kama Umar huyu, hakuna mtu mbaya kama huyu. Huyu haslimu, unaijua neno ya lan, haslimu mpaka kiyama.
Labda waanze kusilimu punda wa babake mzee Khattabi, wale punda wakitamka shahada na Umar atakuja kusilimu. Angalia, lakini huyu huyu akaja kusilimu kwa Mtume. Tena baada ya kusilimu anasema Mtume, lianna Allaha wadaa alhaq ala lisani Umar kana yantiku biha, Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ulimi wa Amira al-Mu'minin Umar, anazungumza kwa haki hiyo. Hivi mnajua Umar huyu aliokatiwa tamaa alikuwa kila anachozungumza anasopotiwa na Qur'an, aya tele na taja tatu tu basi nikome. Pale Maka siku moja Mtume anaitwa na Umar, ambia ya Rasulullah, unajua Ibrahimu alisimama hapa akakuombea dua wewe uwe mtume. Hii sehemu inanikumbusha mbali, kwa nini usituamrishe tukawa tunasali hapa ya Rasulullah? Mtume ambia wewe Umar, hizi fikra zako mimi sijaambiwa mambo kama haya. Ikaja aya, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Hapo aliposimama Ibrahim kienda hija, mswali hapo. Hii ni fikra ya Umar. Anakuja nyumbani kwa Mtume akiwaona wake zake walivyovaa hata hajapenda. Alikuwa na fikra kubwa. Kuna watu wa Kiislamu wana uchungu na hii dini hii. Haya, wewe unajua khatibu wa leo alisilimu, unalijua hiyo ndugu yangu Muislamu? Basi kupitia jambo hili Umar anasema ingekuwa ni amri yangu mimi ningetoa amri wakeze Mtume wawe na nguo zao tofauti na wake zetu. Hawa mama zetu mimi sijapenda walivyovaa. Hakujachwa. Ikaja aya, ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ikaja amri ya hijabu. Fikra ya Umar. Watu wanaandika hatua za uumbaji, mwanadamu anaumbwa hivi sijui nini kadha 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 kadha, anakuwa tone, anakuwa sijui pande la damu. Amir al-Mu'minin katika waandishi Umar sema, ya Rasulullah, ikiwa uumbaji wa Mwenyezi Mungu ndo hivi, na mimi nasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu mbora wa kuumba. Mtume anashangaa pia, wewe Umar, hayo maneno ulioyasema, hiyo aya yenyewe inamalizikia hivyo hivyo, andikeni alivyosema Umar, fatabarakallahu ahsan. Anasapotiwa na Qur'an, kaslimu huyu. Watu walikuwa wanakunywa pombe ovyo ovyo, mpaka mmoja anakuja kuswalisha msikitini salatul fajri, akawasalisha watu rakaa nne, tena ndani ya msikiti, nyuma yuko Abdullah bin Mas'ud, mwanachuoni mkubwa huyu. Umar alivyoyaona hayasema, ya Rabbi anzil alaina fil khamri bayanan shafia, Mwenyezi Mungu hebu teremsha aya inaokomeleza ulevi moja kwa moja. Ikashuka aya, innamal khamru wal maisiri wa kadha wa kadha. Tuwaombea watu hidayah inshallah khairi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalie kwa wingi kama alivyosema mwenyewe ndani ya Qur'an, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum dhil asli al-ariki amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن السحية منهم الملائكة الرحمة محيي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل.